Tuanzie nchini Tanzania ambapo mapema leo jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 25 ijayo iliyopewa jina la DIRA 2050. Huu ni mpango wa taifa unaoweka mwongozo wa mageuzi ya kimaendeleo ya nchi hiyo na unalenga kuongeza pato la taifa hilo hadi dola trilioni 1 za Marekani kufikia mwaka 2050. Aidha, mpango huu mpya unalenga kuongeza wastani wa pato la mtu mmoja hadi dola 7,000 za Marekani kwa mwaka. Mwaka 2023, pato la mtu mmoja kwa mujibu wa serikali lilikuwa wastani wa dola 1277 za Marekani. Dira hiyo pia inalenga kutokomeza umasikini uliokithiri kwa makundi yote. Mwandishi Ronald Sonyo ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Dira ya mwaka 2050 ya Tanzania imezinduliwa hii leo jijini Dodoma, huku kiongozi wa taifa hilo Rais Samia Suluhu Hassan akitaja kwamba shabaha ya nchi hiyo ni kuwa na uchumi wa kipato cha kati, ngazi ya juu, ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani.
Na kwa kila lengo zimebainishwa shabaha au malengo mahsusi. Nataka kusema kuwa utekelezaji wa malengo haya pamoja na shabaha zake unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja, lakini pia wadau wa maendeleo.
Tanzania ni mojawapo ya mataifa ya Kiafrika yenye uchumi unaokua kwa kasi, hasa katika sekta ya uchukuzi kama vile usafiri wa barabara na miundombinu nyinginezo. Mpango huu wa taifa unaweka mwongozo wa mageuzi ya kimaendeleo ya nchi hiyo, ikiwa imetokana na maoni ya Watanzania zaidi ya milioni 1. Nyaraka hii inatajwa kupatikana kutokana na maoni jumuishi kuliko nyaraka zingine za namna hii zilizopita.
Na misingi mitano itakayoongoza dira hii ni kudumisha demokrasia, haki na uhuru; pili, utu; tatu, kudumisha amani na umoja; nne, kulinda mazingira na matumizi endelevu ya utajiri na rasilimali za asili; na mwisho, kudumisha utamaduni na maadili ya taifa.
BBC imezungumza na baadhi ya wadau walioshiriki katika uzinduzi huo, akiwamo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye kwanza licha ya kukiri demokrasia kukua nchini, lakini anatilia shaka jinsi utekelezaji wake unavyofanyika, hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu.
Kitabu cha Dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo, na inafanya dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi, tuache yale mabaya ya nyuma.
Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 imeweka msisitizo mahususi wa kuimarisha haki za binadamu, usawa wa kijinsia na kuwawezesha vijana pamoja na watu wenye ulemavu.
Lakini kama tutabaki na hizi kabrashi za dira 2050 kama tunavyosema ni ustawi wa pamoja, kama tutakwenda kuifunika tutakwama.
Uzinduzi wa dira hii ya maendeleo ya taifa ya 2050 ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ni jambo jingine. Ronald Sonyo, BBC, Dodoma.
Sasa ili kufahamu zaidi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Anthony Mveyange akiwa Nairobi. Mveyange, hii ina maana gani kwa raia wa Tanzania?
Ina maana nyingi, kwa maana ya dira ni mwongozo, dira ni maono ya nchi, kwa maana ya tunaenda wapi kama nchi. Kwa hiyo dira inatoa maelekezo, inatoa mwongozo nchi inakwenda wapi. Kama vile ambavyo tunajua katika ngazi ya familia tunakuwa na mipango, mwaka huu nataka kufanya hiki, nataka kwenda shule, nataka kujenga nyumba. Kwa hiyo hii dira ya mwaka 2050 inatoa tathmini, inatoa mwelekeo wa nchi kwa miaka 25 inayokuja, nini itafanya, na katika maono haya kuona ni namna gani Tanzania itapiga hatua kujiendeleza zaidi na kuleta tija katika uchumi wake.
Kabla ya dira hii kulikuwa na dira ya mwaka 2025 iliyozinduliwa mwaka 2000, inakamilika mwaka huu. Unadhani malengo yake yamefanikiwa?
Yamefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini kuna maeneo ambayo bado hayakufanikiwa. Tanzania imepiga hatua kiuchumi, lakini bado kumekuwa na changamoto za umasikini, kumekuwa na changamoto za upatikanaji wa huduma za jamii, kumekuwa na changamoto za rushwa na hapa na pale, na huduma hafifu au finyu kwa wananchi. Dira hii sasa inajaribu kubadilisha huo mtazamo. Kwa mfano, kuna maeneo makuu mawili ambayo naona dira imejikita sana kubadilisha mtazamo wa Tanzania ili uweze kuingia katika mfumo wa ushindani ambako dunia ya sasa imefikia. Lakini pia kuna msisitizo mkubwa sana kwenye masuala ya mazingira, umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kuona namna gani nchi inaweza kuwa himilivu kukabiliana na changamoto za mabadiliko tabia nchi.
Na Mveyange, unapozungumzia kuhusu kubadilisha mtazamo, kwa nini hii imepewa uzito sana katika dira hii kwa kiasi hicho?
Imepewa uzito kwa sababu katika hali ya kawaida katika ukanda wa Afrika ya Mashariki kuna hii nadharia kwamba Watanzania ni watu ambao wako slow, Watanzania wanafanya mambo wanavyotaka, na kwa sababu hii inatokana na historia ya uchumi wa nchi toka tulipopata uhuru, tulianza na siasa za kiujamaa. Kwa hiyo utaona basi Watanzania sio kama vile Wakenya au Waganda ambao wamekuwa na kasi sana katika kujitafutia maendeleo yao. Lakini sasa lazima fikra za wananchi zibadilike ili ziweze kukidhi mahitaji ya uchumi wa dunia wa sasa. Uchumi wa sasa ni wa ushindani ambao unahitaji Watanzania waweze kushindana ipasavyo na nchi nyingine ili kuweza kuleta tija sio tu kwa nchi yao, hata pia katika ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo na hilo linaanzia kwenye kubadilisha mtazamo, kwenye kubadilisha fikra za Watanzania, wasiridhike wakabweteka, watambue kwamba dunia imebadilika, ushindani umekuwa mkubwa na kuna haja ya kujitumua kama Watanzania ili kuweza kusimamia haki zao, ili kuweza kushindana na nchi nyingine kuleta tija katika nchi yao.
Mataifa mengine yamezindua mipango kama hii hapo awali. Kipi cha kujifunza kuhusu utekelezaji wa mpango kama huu?
Kuna mengi ya kujifunza. Kwa Tanzania kidogo, kwa sababu serikali haijabadilika, serikali imekuwa ni hiyo na inasimamiwa na chama kimoja, nadhani inakuwa ni rahisi hata kujipima na kutathmini kama maendeleo yamefikiwa. Kwa nchi nyingine kuna changamoto. Kwa mfano nchi kama Kenya ambayo imekuwa na mabadiliko ya uongozi, mabadiliko ya vyama, mabadiliko ya sera, wakati mwingine kunakuwa na changamoto kidogo katika kukidhi mahitaji ya maendeleo, mahitaji endelevu ya dira ya nchi, kwa sababu wanasiasa wanavyoingia wanaingia na sera zao, wanaingia na malengo yao, na wakati mwingine wanakuwa wametoka nje ya mstari katika kutimiza malengo ya dira, na hivyo basi kwa kiasi kikubwa inachangia kurudisha nyuma malengo ambayo nchi inakuwa imejiwekea katika dira.
Lakini Tanzania imekuwa ikisita katika kufungua mipaka ya biashara na ajira ndani ya jumuiya za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Hii inaweza kukwamisha mipango ya Tanzania?
Sidhani kama inaweza, na ndio maana Tanzania inataka kujenga uchumi shindani. Uchumi shindani kwa lengo la kwanza kuwawezesha wananchi wawe na uwezo wa kushindana na wananchi wa nchi nyingine, kwa sababu ile imekuwa ni hofu kwa Watanzania waliokuwa wengi na kwa serikali yetu. Lakini la pili, Tanzania kwenye hii dira imetamka wazi usafirishaji funganishi. Usafirishaji funganishi katika miundombinu kwa maana ya bandari, na tunajua bandari za Tanzania zinatumika na nchi nyingi, kwa hiyo uwezo wa kufunga mipaka nadhani bado ni mdogo. Ukiangalia kwenye miundo ya reli, Tanzania imejikita zaidi katika kupanua miundo ya reli kwenda nchi za jirani ili kuongeza tija na usafiri wa bidhaa na watu. So sioni kama kuna haja ya kufunga mipaka hapo. Na ukiangalia pia kwenye usafiri wa barabara, bado Tanzania iko katikati ya nchi nyingi kwa maana ya kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa.
Naam.